Vumbi usitazame juu, vumbi litaanguka.
Matengenezo hayo yameanza tangu mwezi wa Februari, yamefanywa na mafundi kutoka Ufaransa kwa mashirikiano na mafundi wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, ambayo yatachukua miezi kadhaa hadi kumalizika kwake. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, Ayman Due, amewataka watazamaji wa ZBC na wananchi kwa ujumla kuondoa wasiwasi juu ya hitilafu zitakazotokezea.
Na matengenezo yatakuwa makubwa sana, muonekano wa studio zetu utabadilika, tutakuwa pia na sisi na studio za kisasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaomba radhi kwa watazamaji wetu kwamba saa nyingine mnaweza kutokea hitilafu ndogo ndogo kama jana kwenye taarifa habari yetu, na leo asubuhi pia kwenye taarifa habari kulijitokeza hitilafu ndogo ndogo, sauti kukatika, picha inachelewa na vitu kama vile. Lakini mafundi wetu wanajitahidi kwa kiasi kikubwa cha kuhakikisha kwamba hayo matatizo madogo madogo yanayojitokeza basi wanaweza kuyatatua ili muonekano wa matangazo na vipindi uwe katika hali ya kawaida.
Akizungumzia kuhusu urushaji wa matangazo ikiwemo habari, vipindi na matangazo mbalimbali masaa 24, na kuahidi kila hatua itaendelea kuwajulisha wananchi wote hatua kwa hatua kwa matengenezo hayo.
Tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi kwamba bado matangazo yetu yataendelea vile vile kwa masaa 24, lakini kama itatokea labda kupunguza muda kwa vile kuna waya za hapa na pale pia zinafumuliwa na nini, basi mapema tu tutawajulisha watazamaji wetu.
Baadhi ya mafundi wa ZBC wanaoshiriki matengenezo wameelezea matumaini yao juu ya matengenezo hayo katika kuimarisha matangazo yanayokidhi mahitaji ya watazamaji.
Wakati huo huo na sisi tunaendelea na kazi za kufungua vifaa hivi na kufunga vifaa hivi.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.